Yameweza kuwa akiangalia mbele yake anaona kwamba hawezi akapiga hatua. Haleluya. Na ni kwa sababu gani asipige hatua? Haleluya. May God guide me this evening ili ni ya kwamba tuweze kusemezana kwa muda mchache. Haleluya. Nitaweza kusoma kuhusu maandiko Yohana pale 1:1. I want us to read from the book of First John, the book of John chapter number 1 verses 1. Hallelujah. I want us to read from the book of John chapter number 1 verse 1. Hallelujah. Nitaomba yule keyboardist mwenye anacheza, please play me so that I can get to locate where the Spirit is. Hallelujah. I do not stop. I want you to locate where the Spirit is. Hallelujah. Praise be the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah. I need to locate where the Spirit of God is. Hallelujah. Because the Bible is telling me so that I need to look unto him. I shall look up on the mountain, and where will my help come from? Hallelujah. The Bible is saying, I will look up on the mountain. Where shall my help come from? My help come from you, O Lord, the creator of heaven and earth, the beginner and the end, the foundation, hallelujah, the maker, hallelujah, the one who makes things to happen. He is called Elohim, he is called Jehovah Rohi, he is called Jehovah Shammah, he is the Melchizedek. All good names belong unto him. Hallelujah. I want us to look from the book of John chapter number 1 verses 1. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Hallelujah. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Hallelujah. Hapo mwanzo kulikuwa na nini? Kulikuwa na neno. Nayo neno alikuwa ni Mungu. Naye neno ilikuwa ni Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo basi nataka tuweze kuangalia hii Biblia kwa undani kidogo. Hallelujah. He was with God in the beginning through him. Hallelujah.
Amen.
Through him all things were made, and without him nothing was made that has been made.
Amen.
Hallelujah. We are reading from the book of John chapter number 1 verses 1 to 3.
Amen.
Hallelujah. I will repeat the word.
Amen.
The word of God says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Hallelujah.
Amen.
Verse number 2 says, he was with God in the beginning. Verse 3, through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Word himself, who is the Word? The Word is Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
The Word is Jesus Christ. Hallelujah. He was with God in the beginning.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
And today he is still there. Hallelujah.
Yes.
And there is nothing that has been made that was made. Hallelujah.
Yes.
There is nothing that was made that has been made. Hallelujah.
Amen.
So which means that there is nothing that can happen without Jesus. Hallelujah. There is nothing that can happen without Jesus.
Amen.
Hallelujah. Can you repeat that there is nothing that can happen without Jesus?
Amen. There is nothing
Can you repeat that there is nothing that can happen without Jesus?
can happen without Jesus.
Say, there is nothing that can happen without Jesus.
There is nothing can happen without Jesus.
Even this evening here that we are right now, if not of Jesus, then we could not be here.
Yes. Amen.
Hallelujah. We could not be here if not of Jesus.
Amen.
Hallelujah. We could not have walked, hallelujah, this evening if not of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haungeweza kutembea jioni hii ya leo. Hallelujah. Kama sio Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hatungeweza kufika mahala hapa kama haikuwa ni kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Kama haingekuwa ni Yesu Kristo hatungekuwa hapa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama sio Yesu Kristo sauti hii haungesikia. Hallelujah.
Amen.
Kama haikuwa ni Yesu Kristo jioni hii ya leo hatungetupata hapa. Hallelujah.
Amen.
Kwa maana kwa nguvu zake, haleluya, yote yaliumbwa.
Amen.
Haleluya. Na hakuna chochote kile ambacho kimeumbwa ambacho haikuumbwa kupitia kwake.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hivyo nataka tujue hapa jioni ya leo kwamba tunaye Mungu ambaye tunayemwabudu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaye Mungu ambaye tunamuinamia. Haleluya. Tunaye Mungu ambaye kila wakati tunasonga mbele yake. Haleluya.
Amen.
Ila kwamba tuweze tukajua ako na yepi ndani yetu. Haleluya. Kwa sababu neno limesema kwamba Kupitia kwake hakuna chochote ambacho kiliumbwa pasipo na yeye. Haleluya.
Amen.
Hata na wewe unafaa ujue kwamba kama haikuwa ni Mwenyezi Mungu, kama haikuwa ni neno ambayo ndiye Yesu Kristo, wewe haungeumbwa. Haleluya.
Amen.
Kama sio Yesu Kristo kuweko pale mwanzo, wewe haungeumbwa. Haleluya.
Amen.
Kama haingekuwa ni Yesu Kristo, narudia tena, wewe haungeumbwa. Haleluya.
Amen.
Kama sio Yesu Kristo leo na jioni hatungesimama hapa. Haleluya.
Amen.
Kama sio Yesu Kristo leo masaa kama haya hatungekuwepo mahala hapa. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa nguvu zake, kwa uweza wake, leo hii tumepatikana mahala hapa. Haleluya.
Amen.
Yes, we need to know that. Hallelujah.
Amen.
Lazima tujue, we need to recognize the presence of God. Hallelujah.
Amen.
We need to recognize the presence of the Son. Hallelujah.
Amen.
We need to recognize the presence of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Because without him, hallelujah, we could not be here. Hallelujah.
Amen.
Without him, we could not be created. Hallelujah.
Amen.
You are a substance. Hallelujah.
Amen.
You are a creation of God. Hallelujah.
Amen.
You are a precious creation of God. Hallelujah.
Amen.
You are a precious creation of God. Hallelujah.
Amen.
If not of God, then we could not be here. Hallelujah.
Amen.
This world was belong to him. Hallelujah. For the word has said that all that belong unto the earth belongs unto him. Hallelujah.
Amen.
All that is on earth belongs unto him. Hallelujah.
Amen.
Because it is him that created the world. Hallelujah.
Amen.
It is him that created the world. Hallelujah.
Amen.
It means that we have to recognize his presence. Hallelujah.
Amen.
We have to recognize the presence, hallelujah, of God, and knowing that through him there is a word which is Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And if we stand firm with him, then Jesus Christ shall come with us. Hallelujah.
Amen.
Jesus Christ will be with us. Hallelujah.
Amen.
And he shall always walk with us. Hallelujah. And no matter the situation that we are going through, hallelujah.
Amen.
No matter the presence, Almighty God, no matter the circumstances, no matter the trouble, no matter the suffering, no matter the pain that we are going through, if we have the word, if we have Jesus, if we have Jesus, if we have Jesus, I say if we have Jesus, all is possible to him.
Yes. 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 Yes.
Hallelujah.
Yes.
Because the word says that that which is impossible with man, with God is possible. Hallelujah.
Amen.
That which is impossible with man, with God is possible. Hallelujah.
Amen.
Yes, we need to know that. Hallelujah.
Amen.
Because with him, nothing was made that has been made. Hallelujah.
Amen.
With him, there is nothing that was made that has been made. Hallelujah.
Yes.
So we need to recognize that there is God that we serve here. Hallelujah.
Amen.
We need to recognize that there is God that we serve here. Hallelujah. And that God is coming by the word. Hallelujah.
Amen.
For the word has said that all things shall pass, but the word of God shall remain.
Amen.
The Bible says that all things shall pass away, all things shall pass away, but the word of God shall remain. Hallelujah.
Amen.
The word of God shall remain. Hallelujah.
Amen.
The word of God shall remain. Hallelujah.
Amen.
Yes. Wapendwa, neno la Mungu litasimama. Dunia hii ikipita, neno la Mungu litasimama. Neno la Mungu ni Yesu Kristo. Haleluya. Leo hii tunajifundisha Yesu Kristo. Haleluya. Mwana wa Adamu ambaye aliachiliwa kwako kwa ajili yangu na wewe. Haleluya.
Amen.
Yesu Mungu akamwachilia mwana wa kipekee. Neno linasema pale katika kitabu ya Yohana pale 3:16 kwamba aliachilia mwana wa kipekee ili kwamba yeyote yule amwaminie asipotee kamwe, bali awe na uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Aliachilia mwanao wa kipekee ili kwamba yeyote yule amwaminie asipotee kamwe, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Na hiyo ndio neno ambalo tunalihubiri jioni ya leo. Tunahubiri Yesu Kristo, tunahubiri mwana wa Adamu, tunahubiri bulldozer, tunahubiri komboko. Yeye ni Mungu ambaye anaweza, yeye ni Mungu ambaye anatosha, yeye ni Mungu ambaye alifufua wafu. Yesu ndiyo Mungu peke yake, hakuna Mungu mwingine bali yeye peke yake.
Amen.
Neno linasema ni kwamba pale mwanzo alituumba na umbo lake, alituumba na sura yake. Kwa hivyo sisi ni wana wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu, sisi tunapendwa na Baba, sisi ni wana wa Mungu. Haijalishi tunapitia nini, haijalishi tunapitia mambo gani, haijalishi changamoto, haijalishi shida ambayo tunapitia, haijalishi magonjwa, kama tunajua tunaye Mungu, kama tunajua tunaye Mungu ambaye ndiye Baba yetu, ambaye anaishi katika kiti chake cha enzi. Na Biblia linasema pale mbinguni ndio mahali pa miguu kiti chake cha enzi, napo hapa duniani ndio mahali pa miguu pake. Tukijua kwamba tunaye Baba, tunaye Baba mahala hapa, basi hatutaogopa kamwe, hatutateseka, hatutahangaika. Tunajua kwamba tunaye Mungu, Umwitapo ataitika, kwamba yu imara yeye kila wakati, yeye yuko. Bwana Yesu yuko kila wakati tunapomwita. Maana Biblia inasema, "Niite mimi nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makuu, mambo mazito." Yule ambaye unamwita ni Yesu Kristo. Yule ambaye unakumwita jioni leo ni Yesu Kristo. Ambaye alikuwapo pale mwanzo, hata leo ako, na hata mwisho bado atakuwepo. Ukimwita Yesu kwa imani, Baba yu mahala hapa, ataitika, atakuja wepesi, atakuja kwa majira yake, na anaenda kutenda sawa sawa neno lake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hey.
Let us read, tusome katika kitabu cha Luka pale 1. The book of Luke chapter number 1 verses 37. Hallelujah.
Amen.
Yes, the Bible says in the book of Luke chapter number 1 verses 37, the Bible says, "For no word from God will ever fail." Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
The Bible says in the book of Luke chapter number 1 verse 37, "For no word from God will ever fail." Hallelujah. For no word from God will ever fail. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ask yourself, which is this word that will never fail, that come from God? Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Nataka ujiulize swali jioni ya leo. Jiulize swali jioni ya leo. Hallelujah.
Amen.
Kwamba ni neno lipi hili?